Special utambulisho wa mchezaji mpya wa Simba Sports Club, lakini pia sakata la Awesu Awesu, lakini pia tutamalizia na mechi ya Vital'O dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, mchezo unachezeka hapo Jumamosi. Haya yote basi utafaidi zaidi kama utabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, kwa sababu utakuwa miongoni mwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata update zetu mbalimbali pindi tu ambapo sisi tunazitoa kupitia hapa hapa Mfalme wa Soka pamoja na Ben TV Media. Fridge Bovu.
Naam.
Mambo vipi?
Bana fresh uko poa?
Habari gani?
Bado uko poa?
Tumekimbiana siku mbili tatu.
Mshike mshike ndege tunduni.
Mambo mengi.
Mambo ni mengi sana na kama ambavyo nakwambia hapa mambo ni mengi kweli kweli, kwa sababu hapa leo ikabidi tu tuone kwamba namna gani tunakutana tuweze walau kufanya jambo liende, kwa sababu tumekimbiana hivi siku za hivi karibuni. Unajua kuna maandalizi makubwa yalikuwa tunaendelea kuyafanya kuhusiana na mashindano ya bodaboda, na mimi ndio mratibu wa Arise and Shine Bodaboda Cup 2024. Sasa katika mashindano yale ya Arise and Shine Bodaboda Cup ambayo yanaenda kufanyika Jumamosi uzinduzi, nipo pale kati. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi, tumekimbizana sana we, hatimaye jambo limeenda vizuri. Kwa hiyo bodaboda wote tunawakaribisha Jumamosi hii kuanzia saa 1 kamili pale Kawe Tanganyika Packers, waje pale wapigwe maombi na mtumishi wa Mungu, wapokee pia upako, alafu mambo yawe mazuri kwa upande wao. Lakini kubwa zaidi ni yale mashindano kwa mkoa mzima, namaanisha wilaya tano zote za Dar es Salaam zitakuwa zikishiriki mashindano hayo ya Rise and Shine Bodaboda Cup ambayo yanaanza kutibua vumbi hivi karibuni. Kwa hiyo mambo ni mazuri ndugu yangu, niko sawa kabisa.
Safi, safi sana na nafikiri bodaboda ume understand vizuri kabisa alipo. Bwana, tuanze na sakata kwanza la Awesu Awesu kabla hujafikia utambulisho ambao ameufanya Simba Sports Club wa mchezaji huyu mpya. Tuanze na Awesu Awesu.
Bana, Awesu Awesu ni story ambayo ilikuwa inasubiriwa tu ifike muda, na ni swala lilikuwa la muda kwa sababu ni kama vile tu kusumbua mahakama. Yaani KMC walifanya kitu ambacho kilikuwa kinawakumbusha Simba kwamba hata kama wewe ni mkubwa namna gani, hata kama una fedha namna gani, unapaswa kufuata sheria na taratibu za nchi, hasa kwa upande wa mikataba ya timu na wachezaji kwa ujumla. Kwa hiyo kwangu mimi nimependa namna ambavyo KMC walireact. Ile ndivyo ambavyo timu au klabu inapaswa kuwa. Usiwe mnyonge kisa tu kwamba kuna klabu fulani kubwa mbili ambazo zinatesa, zimezaliwa muda mrefu, zina uchumi mzuri, pengine zina msuli wa kifedha, zina viongozi na zina uwezo wa kufanya chochote wanachotaka kwenye soka, ndo wafanye tu kukiuka taratibu za sheria, hasa katika masuala ya mikataba. So to me nimefurahishwa na kile ambacho KMC wamefanya. Unajua kweli Simba alifanya makosa kwenda kufanya mazungumzo na mchezaji ambaye ana mkataba na timu yake, kwa maana Awesu alikuwa na mkataba hadi 2025. Sijui unanielewa vizuri, lakini Simba wao wakafanya mazungumzo na uongozi wa Awesu Awesu bila kuwashirikisha KMC. Kwa hiyo KMC wakareact kwamba inakuwa vipi sisi tunammiliki mchezaji ana mkataba wa mwaka mmoja, alafu wanafanya mazungumzo, Simba wanafanya mazungumzo na mchezaji na wanamalizana na mchezaji na wanamtangaza mchezaji bila sisi KMC kufahamu. So ni kama vile dharau fulani kwaona tu si wa kawaida KMC hawa na vitu kama hivyo, watafanyaje na mambo kama hayo. Yaani wao tu wameangalia kile kipengele cha kuvunja mkataba, kuna shilingi milioni 50 chukua apelekee, alafu wewe njoo ucheze. Sasa mwisho wa siku KMC wanaambia sisi tunatakiwa mje mezani, sisi ndio tunawapa thamani ya mchezaji. Value ya mchezaji ni kiasi fulani, milioni 200 ije mezani, mchezaji aondoke mwaka mmoja. Kwa hiyo mkija mezani tukimalizana free, lakini mwisho wa siku Simba akaona kuna upenyo, kuna kipengele cha kuvunja mkataba, tumchukue mchezaji, wakamalizana naye. So KMC wakaenda kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF, hatimaye KMC wakashinda ile kesi. Awesu Awesu akatakiwa kurudi wapi? Kurudi KMC. Lakini mara baada ya mazungumzo ya siku 2 Simba na uongozi wa KMC, hatimaye leo wamefikia makubaliano kwamba Awesu Awesu sasa ni rasmi anakuwa mchezaji wa Simba kiroho safi kabisa. Na hiyo ni mara baada ya Simba sasa kukaa mezani na uongozi wa KMC. Iko hivi, mchezaji anapokuwa na mkataba chini ya miezi 6, kwa maana amebakiza miezi 6 na klabu yake, anaruhusiwa kufanya mazungumzo au klabu inaruhusiwa kufanya mazungumzo na mchezaji anayemtaka, sio? Lakini akiwa na mwaka mmoja haruhusiwi, anapaswa kufanya mazungumzo na uongozi wake. So KMC leo amemalizana na Simba na issue iko very clear. Wameandika kwenye ukurasa wao wa mitandao ya kijamii Instagram pale kwamba klabu ya KMC na uongozi wa klabu ya Simba wamefanya makubaliano mara baada ya mazungumzo ya pande zote mbili, hatimaye wameruhusu sasa mchezaji Awesu Awesu kwenda kutumikia Simba mara baada wao pia kupata kile ambacho alikuwa anakihitaji.
Kizingatia kwa msimu huu Simba wamezingua kidogo katika upande mzima wa usajili. Kumekuwa na mashaka mashaka mengi sana kwenye upande wao wa usajili. Hatujafahamu, sitofahamu zimekuwa nyingi, lakini mara kadhaa tumezungumza kuhusiana na uongozi wao kwenye sajili zao. Kwa hili la Awesu Awesu kama imeonyesha dira sasa kwa vilabu vingine vidogo kwamba hata ukiwa mdogo vipi, basi kama una uhalali wa umiliki wa mchezaji, basi unaweza ukafanya jambo ambalo pia KMC wamelifanya.
Ya, uko sawa. Ya, si ni dhahiri shairi sasa vile vilabu ambavyo vinakuwa wanyonge pale ambapo wanatikiswa alafu wanakubali wanakaa kimya, inabidi wanyanyuke upya. Leo nilikuwa namsikiliza mwanasheria wa KMC anasema yeye amebobea katika masuala hayo miaka takriban 15, anafahamu namna gani ya kuhandle kesi hizo ndogo ndogo. Hawakubali kabisa kuona taasisi kama KMC kuingiliwa na klabu ambayo ni kubwa kwamba ina uwezo, lakini sisi tunakaa katika matakwa ya kisheria, tunashindana mezani, mwisho wa siku mambo yanakwenda sawa. Lakini tuwaambie vilabu lazima viwe na wanasheria wao, wale ambao kabisa wanafahamika kwa maana wana uwezo wa kuweza kung'amua hasa katika masuala ya kutengeneza mikataba ya wachezaji. Kuwe na vifungu ambavyo vinabana wachezaji. Sio tu mchezaji leo akijisikia kutoka kwenda sehemu nyingine anaondoka. Lazima awekewe vifungu ambavyo vinambana. Ukitaka kutoka, tunataka mzigo kiasi fulani uje klabuni, kama ambavyo Azam walifanya. Azam waliweka kipengele cha kumbana Prince Dube milioni 700. Nataka kuondoka, kuvunja mkataba, una miaka yako miwili mezani pale, unaleta hii hapa dola 500,000 ndio uje uvunje mkataba. Hayo ndio mambo ambayo yanatakiwa kuwa. Kwa hiyo mwisho wa siku tu mimi naona KMC wamefanya vizuri, lakini Awesu alisema mimi sintakubali kurudi KMC, bora nistaafu soka.
Utoto sana.
Alisema bwana, mimi kwa hiki ambacho kinatokea sintakubali kurudi KMC, ni bora nifanyaje? Nistaafu. Na ni shida kwa wachezaji wetu. Mimi naweza nikasema Simba inawezekana walikuwa wako sawa kabisa, na inawezekana Simba wao hawakupata status ya Awesu Awesu akiwa na KMC. Viongozi wa mchezaji ndio watakuwa walishawishi Awesu kutoka KMC. Kwa hiyo wachezaji wengi wao ndio wanajiingiza kwenye migogoro na hivi vilabu. Mchezaji akishasikia ametakiwa na Simba, cha kwanza yeye anaangalia maslahi yake, mkataba, maslahi yake, branding. Anaacha kufahamu kwamba kuna yes.
Vitu nyuma ambavyo vimemsababisha mpaka yuko pale, sababu kuna nafasi ya
Yes. Kwa sababu Azam FC, Awesu Awesu alikuwa anawasha moto Azam FC pale. Azam akampeleka kwa mkopo KMC kwamba wewe hauna nafasi hapa, kiwango chako inabidi kikaimarike.
kiwango
Baadaye KMC wakamwona huyu jamaa anafaa, ndio ikabidi wamnunue. Wakampa mkataba wa miaka miwili akacheza pale, wakampa ukapteni. Awesu alipopewa tu ukapteni, Awesu akawa mkubwa pale KMC. Ndio akawa leader, ndio akawa kiongozi tena, kwa maana kwamba yeye ndio anawalead wachezaji wenzake. Akawa anapewa nafasi ya kucheza game after game, mambo anapata nafasi. Nyota yake imeng'aa kwa sababu unapokuwa unapata nafasi ya kucheza mara kwa mara, unapokuwa na practice mara kwa mara, unakosea leo unaamka vizuri, unakosea leo unaamka vizuri, unaondoka. So to me KMC wamemtengeneza pia Awesu yule pale aliyokuwa leo. Huwezi kuacha mbachao kwa msala upitao, kwa sababu unaweza leo ukawaona KMC sio lolote, alafu kule Simba ukadunda.
timu sio lolote
Baadaye ukakosa klabu yoyote ukataka kurudi KMC. KMC anakuambia kumbuka bana, ulitukimbia na ulituacha kwenye mazingira gani? Yale ya Medan Morrison. Morrison alitoka Yanga akaenda Simba. Baadaye akatoka Simba akaenda Yanga, hajachukua muda yakamshinda.
mpaka leo anahangaika
Mpaka leo hajapata timu, amevunjika, sijui amfanyaje, hana timu mpaka leo. Kwa nini? Hizi sio timu za mpira wa miguu. Zina mambo mengi sana nyuma. Watu wana vinyongo, watu wana mashabiki wao, watu wana watu wao nyuma. Kwa hiyo mwisho wa siku tumia Awesu ni mchezaji mzuri sana, iko wazi. Na mimi naisema iko wazi kabisa kwamba kwenye nchi hii ukimtoa Faisal Salum, Awesu Awesu one of the best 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 player kwenye hii nchi. Yaani
kwa wazao au
sawa. Yaani ukimtoa Faisal Salum, Awesu Awesu anafuata kwa ubora alionao uwanjani. Yaani mwamba anajua mpira kweli kweli.
kwa hiyo Mudathiri anakaa nje.
Sasa wanaangalia age pia ya vijana hawa.
Angalia performance ndio
Performance sawa, unaangalia pia na age, na Mudathir anacheza Yanga. Awesu ameonyesha ubora wake akiwa KMC brother.
yaani ubora ulitamani, ubora walitamani club.
Yaani ni ngumu sana. No. Muda akiwa pale Azam FC alikuwa anafanya kazi yake vizuri, lakini amekuja kuwika zaidi alivyoenda wapi? Young Africans. Kwa nini? Amekutana na wachezaji bora brother, quality ya Khalid Aucho, quality ya kina Ibrahim Bacca, quality ya kina Dickson Job, quality ya kina Stephane Aziz Ki. Yaani hata majukumu yake uwanjani anapunguziwa ile kazi aliyokuwa anaifanya kule alikotoka. Sasa Awesu yeye ameung'aa kweli kweli akiwa pale KMC. Tena sio KMC tu.
Awesu ameng'aa akiwa Mwadui, ameng'aa akiwa Madini ya kule Arusha. Kwa hiyo kijana anajua mpira.
Awesu hata assist 10.
Assist sawa, nimesema timu aliyokuwa anacheza ni timu gani? Anacheza KMC lakini akaonyesha ubora wake akiwa KMC. Ubora alionao na leo hii Awesu ndio mchezaji pekee alio click haraka ndani ya Simba. Kachelewa kwenda kambini kule Ismailia. Lakini amefika pale Ismailia, kocha anakuambia ndio mchezaji ambaye ameclick, ameingia haraka kwenye mifumo yake. Na yeye akawa anamkubali, unafahamu. Kacheza mechi za kirafiki, hata kwenye mechi dhidi ya APR Awesu amecheza na anaonyesha ubora mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza ni well matured, anauelewa mpira, alafu ni mchezaji ambaye akiwa uwanjani ni wale aina ya wachezaji wa ball juggler, kwa maana kwamba ni ball dancer pia, anajua kuchezea mpira, ni kama tu gaucho fulani, mpira anaujua, ila tu lazima apate wasimamizi sahihi nyuma yake ambao wanaweza kumdrive vizuri, kwa maana unaweza ukaona ubora mkubwa sana, una kipaji kikubwa sana, lakini ukashindwa kutokana na aina ya watu pia ambao unakuwa nao, kwa maana kwamba wanaweza kupoteza, sio? Kwa hiyo kwangu mimi labda apate watu sahihi ambao wanamuongoza, mwisho wa siku kijana anaweza akafika mbali sana. Kwa Simba, kwa upande wa wazawa, Awesu ni miongoni mwa wasajili bora sana na unaweza kumsaidia. Sasa kinachopaswa kwake ni kwamba afute haraka iwezekanavyo hiki ambacho kimetokea kwa sasa, kwa sababu ameshaongea maneno ya kiuni, kaongea maneno ya kiuni na maneno ya Kiswahili kwamba bala ni bora niache mpira kuliko kurudi KMC. Sasa ni maneno ambayo ni ya mchezaji ambaye ni unprofessional, sio mchezaji aliyokomaa. Lazima apate watu wanaomsimamia vizuri, wamwambie ongea hiki, usiongee hiki. Lazima awe na kuchagua maneno ya kuongea. So to me ni mchezaji mzuri, lakini lazima apate watu ambao wanamsimamia, wanaomboost huku nyuma, wanaompa njia sahihi.
Awesu Awesu.
Awesu ni mali, chuma kile.
Tumemaliza hivyo la Awesu Awesu. Bwana, tuangazie sasa kati ya yale mambo matatu. Jambo la pili kuhusiana na mchezaji mpya wa Simba Sports Club. Onana amepewa thank you leo, lakini pia tulitarajia huenda Fred naye angepewa thank you ili kusudi huyu mshambuliaji mpya akakave nafasi yake, lakini imekuwa tofauti. Pengine una lipi la kuongezea kwanza kwa huu usajili wa Simba Sports Club? Kunakuwa na umuhimu wowote kutokana na pressure ambayo wameipata kwa Mukwala Fred kwenye safu ya ushambuliaji?
Ah, yes, of course. Na nilikuwa nakwambia kuna mtu anatafuta atolewe kafara. Mpaka sasa hivi aliyofanikiwa kutolewa kafara ni Ayub. Ayubu ameshatolewa kafara. Musa Kamara amechukua nafasi yake. Ayubu amekuja amenenepa. Hilo
sababu tu.
Sasa miezi 6 ndugu yangu utakaa nje. Wiki 4 sijui wiki 6 utakaa nje, alafu hawana goalkeeper kimataifa. Ni sawa kwa Ayubu alichofanya, na mimi naona ni sawa kwa Fred kusalia. Mwingine aliyotolewa kafara mapema sana ni huyo Onana. Onana bana, Simba wamemwachia, na habari nilizonazo ni kwamba Onana amemkia zake Al Ahli Benghazi ya pale Libya, na wameshampa mkataba na nafikiri wiki ijayo atasafiri kuelekea Al Ahli Benghazi kule Libya. Onana issue yake ilikuwa iko wazi. Kwanza tayari alikuwa anatakiwa kwenda kule Afrika Kusini, Super Sports United walikuwa wanamhitaji Willy Essomba Onana. Simba wakaona Kibu Dennis ametoroka zake ameenda Norway. Wakasema bwana Onana rudi. Wa kwanza walimchanganya sana kisaikolojia. Mchezaji ambaye tayari walishaanza kumuonyeshea njia kwamba bwana unaruhusiwa tu nenda huko unakotaka kwenda. Simba walikuwa washafanya mazungumzo, washaanza kufanya mazungumzo na ile timu ya Super Sport United ya pale Afrika Kusini. Baadaye Kibu ameondoka zake Norway. Wakaona nafasi ile bado tumemkosa Elie Mpanzu. Bana Onana timba njoo. Onana ameenda kule kufanya mazoezi mawili matatu. Mara Simba amepambana, wanampata chuma kile pale kinaingia Ateba, sio? Ikabidi sasa wamwage. Leo amemwaga rasmi yule Essomba Onana. Miongoni mwa sajili ambazo ziliimbwa sana. Yaani katika sajili ambazo zilishtua ni yule Essomba Onana. Na hii Ahmed Ally semaji inabidi ajiangalie sana. Unajua semaji hajui background za wachezaji, anaongeaga sana. Tunajua kazi ya msemaji ni kubrand wachezaji, kubrand timu yake, kuisifia timu yake, kuilinda image ya timu. Lakini kuna mahali inabidi usiongopee mashabiki. Mchezaji akiwa na klasi fulani au quality fulani, waambie watu au usiwaambie, sio lazima kuambia. Acha mchezaji aje approve hapa ndani. Wewe unasema tumepigiwa na Eto'o. Eto'o lini amekupigia? Una namba ya Eto'o? Namba ya Eto'o semaji mwenyewe hana.
Hata kama nayo.
Hata kama amempigia, Onana hajulikani hata timu ya taifa Cameroon. Onana yule hajawahi kucheza kabisa timu ya taifa Cameroon. Lakini unaambiwa eti Onana ndo amewapigia Simba bwana. Ni mtu wa maana. Yaani Eto'o kapiga Simba bwana, huyo chuma mtu wa maana kabisa. Lakini pia aina ya usajili uliofanyika Kwa mbwembwe nyingi sana Willy Essomba Onana akiwa kule Rayo, Mwamba alikuwa anakiwasha kweli kweli pale Rwanda, alikuwa MVP sawa, lakini ligi ya Rwanda sasa hivi ni tofauti, ni mbingu na ardhi na ligi ya Tanzania. Afrika Mashariki Tanzania ndio inaongoza kwa ubora wa ligi kwa sasa. Acha Kenya, acha Uganda, acha Burundi, acha Rwanda. Kote Tanzania inafanya vizuri sana. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya vizuri Rwanda lakini usiweze kuja kuwika hapa Tanzania. Lakini semaji alijimaliza Onana mwisho wa siku yule pale. Lakini ni mchezaji mzuri, sema ni yuko too soft, lakini kingine ambacho pengine tulikuwa tukiona kwake ni ubisho mwingi sana uwanjani. Yaani mchezaji ambaye hatimizi majukumu yake 100%. Akiguswa kidogo hivyo, mchezaji akomai. Simba kuna nyakati ilikuwa inahitaji mchezaji mmoja tu wa kuamua matokeo au kuamua mechi, lakini Willy Essomba Onana alikuwa anawapotezea muda. So to me ni sawa kuondoka kwake, sijaona impact yake tangu ametua Simba, sijaona kitu ambacho alikuwa anashtua zaidi ya kuwafunga Wydad Casablanca. Zile goli mbili, sioni kingine cha maana ambacho Willy Essomba Onana Sheikh kifanya kwenye ardhi ya Tanzania. So tunamwish all the best huko akafanya kazi yake vizuri na pengine akang'ara zaidi kule ambapo anaenda kufanya. Sasa hivi Simba mchezaji yote anayekuja pale, pressure lazima itamvaa. Sababu anakutana na timu ambayo haijapata ubingwa misimu mitatu, timu ambayo iko nafasi ya tatu inashiriki kombe la shirikisho, timu ambayo imeshakosa ngao. Kwa hiyo mchezaji akija kwanza anaangalia background ya Simba kwa miaka 4 huko nyuma iliyopita.
Hivi umenoti kitu? Simba amemaliza msimu wa tatu, amecheza ngao kama mshindi wa tatu.
Yes.
Yaani ameendana na tatu tatu.
Yeah, Simba tatu, namba 33 ni namba ambayo sio namba nzuri, namba mikosi.
Ishara mbaya. Ishara mbaya.
Kwa sababu namba wanasema namba 7 namba fulani nzuri. Bora ni ubaki namba 7.
Huyu namba 3.
Kwa sababu namba 7 Yesu alipumzika bwana. Wakati uumbaji wake Yesu alipumzika. Namba fulani hivi ya bahati. Ukikaa namba 3 pale, namba ambayo ni nuksi kwa sababu inakung'ang'ania, haina kitu.
Uone kitu.
Haina kitu kwa sababu mfano, okay, wamedondokea nafasi ya 3 kwenye ngao, wamevaa medali.
Haina zawadi.
Ile tu ni asanteni kwa kushiriki. Lakini sasa kila mchezaji asipotuliza akili akienda Simba anaenda kupotea. Kwa sababu gani? Anaangalia background ya matokeo ya nyuma. Kama itatokea Simba watafanya vizuri, ni wachezaji kuflash kabisa mkanda, kutokutazama yale ya 2017, 18 hadi 2021 ambapo Simba walitawala soka la Tanzania, wanaenda hadi wanachukua ubingwa misimu minne mfululizo, wanaenda kwenye ligi ya mabingwa robo finali back to back zile 5. Pale unaona kabisa wachezaji wanaweza wakaamka na wakafanya vizuri. Lakini kama watarudi wakaenda kuangalia Simba huko nyuma walikuwa wanafanya hivi, walikuwa wanapiga watu kweli kweli. Oya, wachezaji wakija wanapata pressure kwamba wanashindwa kubeba ule mzigo. So to me, lazima wachezaji wapate utulivu. Lazima wachezaji pia wajengwe kisaikolojia. Viongozi lazima wajue kukaa vizuri na wachezaji. Utaiona Simba ya moto kweli kweli kwa sababu wote ni vijana ambao wanatengenezwa kwa sasa.
Kuhusiana na huu usajili wa huyu mshambuliaji wa Simba.
Huyo tutamuongea baadaye kwa sababu huyo tutamuongea baadaye kwa sababu leo anatambulishwa. Huyo tutamuongea baadaye.
Sawa, turudi sasa kwa wananchi. Vital O, msemaji wao amekuwa miongoni mwa watu ambaye anawashwashwa sana toka aje bwana. Mara kadhaa yeye binafsi kama anautaka, anakuambia mtoto anautaka. Anakuambia tena kumtoa Dar es Salaam Africa na Yanga kama wamekaa kimya hivi wanamwandalia bomu.
Na anasema kabisa kwamba yeye kama itatokea Yanga itawafunga Vital'O anaacha kazi. Yaani anaenda kulima.
Huyo ashachoka kazi.
Anaitwa Arsene Bushuti. Sasa kuna mtu akaniambia ameshapiga zake Bushuti nini?
Kazi huyo kazi amechoka.
Huyo of course amefanikiwa kwenye kazi aliyoifanya mpaka sasa hivi. Arsene Buhuti amefanikiwa, afisa habari huyu wa Vital'O, kwa sababu kazi ya afisa habari kwanza ni kubrand timu yake, kuifanya timu yake izungumzwe, kwa maana pia na public relation. Yeye amefanikiwa sana. Amefika hapo Vital'O, unaweza ukasema ni kama timu iliyoko Tanzania muda mrefu. Yeye mwenyewe watu wamemfahamu sasa hivi, watu walikuwa hawamjui Arsenal, watu walikuwa wanamuona tu huko, lakini kwa sasa ndo amekuwa talk of the town, yani watu wamemfollow sana. Nimeona kwenye mitandao yake inakuwa kwa haraka kweli kweli, progress ni kubwa. Kwa nini? Anakuja kuongea vitu ambavyo yeye anaviamini kwa upande wake, kwamba yeye anaamini timu yake. Sasa utampinga? Sababu timu yake ndio imechukua ubingwa ligi ya pale Burundi, tena imewaacha watu mbali sana awale Vital'O, na wamesajili pia wana wachezaji wazuri. Okay fine, anakuja kukupa matokeo ya miaka iliyopita kwamba wao washaye kufika finali ya ligi ya mabingwa, wao timu yao ya vijana ishaye kucheza World Cup. Kwa hiyo anakupa vitu vya zamani, alafu anakuambia wao ndio wana wachezaji wengi wakubwa ambao wameshafanya makubwa huko Ulaya. Akanitajia Saido Berahino, Akanitajia mchezaji Saidoni Mazokiza, akawataja wachezaji kina Hamisi Tambo wamekuja Tanzania, kina Hamisi Kiza na wengine kina Hamisi Tambo, sijui unakumbuka vizuri. Kwa hiyo yeye anakupa matokeo ya nyuma, lakini lengo lake ni kubrand timu yake na mafanikio. Tukija kwenye uhalisia, Vitalo ni dawa, ni kama kadawa kadogo kakipande kadawa tu kwa Young Africans. Yanga kwa sasa East Africa hakuna timu ya kufananisha nayo. Kusanya wote unaowajua wewe ambao washafanya vizuri. Sio unaelewa vizuri? Hakuna timu inayoweza ikaifikia Young Africans hata robo sasa hivi. Yanga wamesajili, wamemaintain wachezaji wao wakubwa ambao walikuwa wanatakiwa na matimu mengi. Wao wamekubali kuweka gharama kubwa kusalia na nyota wao muhimu. Wana mchezaji kama huyu nani Azikia ambaye alikuwa anatakiwa na matimu kibao. Yule pale wana mtu kama Pacome Zouzoua leo anakiwasha kweli kweli. Wamemuongeza Chama, wana Dube pale, wana Baleke. Kina Mzize wale pale wanatokea sub. Khalidi Aucho bado yuko chini, kuna Muda pale, kuna Shua Boy pale, kuna Duke Abuya. Sio naelewa vizuri ya majina ya wachezaji. Yanga wamemaintain wachezaji wao, alafu na Miguel Gamondi, so to me, alafu na Shadrack Boka sasa hivi anaitwa Maji. Waziri wa maji ameondoka, maji ndio amebaki. Waziri wa maji, maji yenyewe ndio yale pale. Yaani waziri wa maji. Sasa maji, ule maji aliokuwa anatafuta ndio ule.
Maji yapo.
Maji ndio yapo. Sasa Waziri kaondoka.
Ila waziri kaondoka.
Yanga wakitaka maji sasa hivi yule pale Boka.
Miguu hiyo mirefu
Hatari yule kama msandawe. Kwa hiyo to me Yanga wamesajili sana, wameseti standard ambayo inaweza ikapambana na National Al Ahly, Esperance Sportive de Tunis, wanaweza kina RS Berkane, kina Raja Casablanca. Hizo ndio timu ambazo leo hii unaweza ukasema zitapimana ubavu na Yanga. Hawa Vitalo walikuja kutikisa tu kibiriti kama Magoma vile. Magoma ameenda kutikisa kibiriti leo, anahaha, anaomba msamaha. Watu Yanga wanataka bilioni 7, anaomba. Sasa ndio hao wa Vitalo hawana ubora, hawana ubavu. Ingawa wanasema mpira unadunda, lakini Vitalo hawana ubavu wa kuwasukuma Young Africans. Yaani ukiangalia kwa rate ya mchezaji mmoja mmoja, Yanga wako by far. So yeye amefanikiwa kupigia promo timu yake na hilo tunampongeza. Sasa hivi Vitalo inazungumzwa, lakini yeye mwenyewe anajua. Akikaa tu akiangalia kwenye TV,
anajua kabisa hapa.
Anajua, pale nimeongopea watu. Maana atakula nyingi na amewachokoza kusema kweli, amewachokoza. Hii mechi ni ngumu sana, naona Yanga anaenda kushinda magoli mengi.
Bwana, shukrani sana David Pascal.
Asante sana.
Na unalipi sasa la kuambia sasa mashabiki wa Simba bwana, wao punguza pressure. Neno moja tu.
Nawapenda sana na wakae kwa kutulia, wasiwape pressure wachezaji wao, wasubirie kuona mwisho mzuri unaokuja, kwa sababu na mashabiki wa Simba pia wasiangalie matokeo ya Yanga alafu wakafananisha na timu yao, wataikataa timu yao. Yaani wao wakubali matokeo, wakubali timu yao, waisupport timu yao, wajenge timu yao. Wasiangalie kwenye kioo pale Yanga wanavyocheza. Wakiangalia Yanga wanavyocheza tu wataanza kupigana makofi.